Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumeona kazi kubwa inayofanyika kwenye sekta ya afya, na mkurugenzi mkuu ameonyesha kwamba hata viwango vya ufadhili ambao serikali imefanya kwa mwaka wa fedha uliopita na mwaka huu vimevunja vile viwango ambavyo vilikuwepo nyakati zote kwenye nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita inafanya kazi kubwa sana kwenye kuimarisha sekta ya afya ambayo ni sekta ya msingi sana kwa Watanzania, kwa sababu ili uweze kwenda kwenye maendeleo yote haya tunayozungumza, lazima watu wawe na afya timamu. Niwapongeze sana MSD kwa maboresho makubwa yanayoendelea, kwamba sekta yetu ni inaonyesha unyeti wa sekta yetu. Leo tutajadiliana, tutashauriana na kujua changamoto hizi, na tusibaki tukakwama kwenye kuorodhesha changamoto. Lazima tuje na mapendekezo ya utatuzi. Sisi tulioko kwenye mikoa hii ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara tukishirikiana na timu ya MSD. Kwa hiyo sisi tunatambua hilo na tunasema kwenye mikoa kama kunahitajika msaada wowote ili kutufikisha kwenye ngazi hiyo, tuko tayari kama wajibu wetu.
Katika hii miezi 18 tumeanza transformation ya bohari ya dawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumetajiwa majukumu manne. Naomba nielezee kwamba katika kila jukumu Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo. Maelekezo yake yalikuwa ni reform ya kuibadilisha MSD. Na katika reform zile utaona kwamba hata katika upatikanaji wa bidhaa tumeongeza upatikanaji katika vituo vyote. Lakini nilikuwa na machache ya kuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hasa kwenye upande wa tunachotarajia baada ya kikao hichi. Kwanza tunaomba msitusifie. Tunaomba mtu challenge. Lakini tukitoka hapa tukifika kule tunatetea sekta yetu ya afya. Lakini kwa hapa ndio fursa pekee ya sisi kuwekana sawa. Kwa tusidanganyane. Kama tuna changamoto MSD mtuambie. Kwa sababu sisi ni one sector, sisi ni one government. Ina maana ushirikishwaji wa mipango utakuwa muhimu. Kwa kweli serikali yetu chini ya Mama Samia imefanya kazi kubwa. Na sisi ni beneficiary. Sasa ile mipango unakuta tunapokuja kuomba labda work plan ya investment, completion ya miradi ile ya uwekezaji ya vifaa, I mean ya vituo. Maana yake kutakuwa na vifaa vinawekwa mule. Hata kusema ni 50% expectation. Anayemaliza unampa, sio anasubiri tena miezi 9. Ukimpa unatumia ile fedha ulompatia kununua vingine vinakaa tena store ili anayekuja kumaliza mwingine anakuja kuchukua. Itapunguza sana usumbufu ambao tunapitia sasa.
Ningependa tu kuwaeleza kuhusu dhumuni la kikao, na ajenda kuu ni kukutana na viongozi wa mikoa na halmashauri kwa lengo la kuboresha mahusiano na kujadili changamoto na maboresho kwenye kutoa huduma. Hiyo ndio ajenda yetu kuu.
Nashukuru kupata nafasi ya kushiriki kwenye kikao hiki cha wadau wa MSD. Kwa kweli ni kikao kizuri, kikao ambacho kimetuwezesha kuweza kujadili tunafanyaje vitu vizuri, lakini pia vitu gani ambavyo vina changamoto katika utekelezaji wa utoaji wa bidhaa za afya katika sekta hii ya afya tunayoisimamia. Nashukuru kwamba baada ya kikao hiki na majadiliano ambayo yanaendelea na presentation, tumeona kwamba tuna mafanikio mengi ambayo yanatokea katika bohari ya dawa MSD.